Karibu mabibi na mabwana, ni wako tena Steven. Leo nimekuja na tatizo moja ambalo napenda nikusaidie ndugu msikilizaji kuhusiana na tatizo la kutoka na damu puani. Tatizo hili limekuwa likiwasumbua watu wengi kwa kipindi cha hivi karibuni, hususan vijana kwa wazee. Lakini tatizo hili sio kwamba halitibiki, linatibika endapo tu utanisikiliza na kujua nini unapaswa kufanya ili kuweza kutatua tatizo lako linalokusumbua. Kutoka na damu puani ni nini? Huu ni ugonjwa unaotokana na mishipa midogo midogo iliyozunguka pua kuweza kuvimba au kupasuka na hivyo kusababisha mishipa ile iweze kutoa damu. Tunajua pua ina mishipa midogo midogo ambayo inasafirisha damu kutoka puani kwenda kwenye moyo, kutoka kwenye moyo kwenda puani, ili iweze kusaidia uvutaji wa hewa kati ya oxygen na carbon tunayoitoa. Sasa mishipa hii inapokuwa imepata hitilafu, basi inaweza kupelekea tatizo wewe la kuweza kutoa damu puani. Wakati mwingine ukiwa umekaa tu na tatizo linatokea tatizo hilo. Kuna aina ngapi? Katika tatizo hili kuna aina mbili za utokaji wa damu. Aina ya kwanza, damu kuvuja kwa mbele kupitia matundu ya pua, kwa maana pua zetu hizi damu kutoka. Sasa hili ni tatizo ambalo linatibika hata kama ukiwa nyumbani, kwa maana ukikuta damu zinatoka kwenye matundu yote mawili ya pua yako, basi tatizo hili hata ukiwa nyumbani unaweza kulitibu. Lakini unalitibu vipi? Nisikilize. Unapaswa kukaa, na baada ya kukaa jaribu kuziba pua yako kwa hizi sehemu laini, zishike kwa kubinya kwenda ndani. Sasa utakaa dakika 10 au 15 ukiwa umeibinya au kufunika ile pua kwa dakika hizo nilizokuambia, 10 au 15. Na baada ya kumaliza dakika 10 au 15, toa mkono wako alafu jifanyie assessment. Je, inatoka au haitoki? Wakati unaendelea kushika ile pua, hakikisha unatumia hewa kwa kutumia mdomo wako. Vuta hewa kwa kutumia mdomo wako, kwa maana ya kutoa hewa na kupokea hewa. Hiyo ni moja. Usiiname, kwa sababu utakapoinama utazidi kutoa damu. Kwa hiyo hutakiwi kuinama, unatakiwa kukaa kama nilivyokaa mimi, alafu then binya ile pua kwa dakika hizo nilizokuambia, kati ya 10 au 15 ndani mpaka dakika 20 ukiwa umeishikilia hivi. Jambo la pili ambalo unaweza kulifanya kwa aina hii ya utokaji wa damu kwenye pua, matundu yote mawili au matundu ya pua, tumia kitu cha baridi. Kwa maana unaweza ukachukua maji ya baridi ukaweka kwenye mfuko au barafu, alafu ukaweka kwenye ile eneo lako la pua kwa dakika kadhaa. Kwa hiyo maana yake unaweza ukachukua kilailoni au mfuko, alafu ukaenda ukazuia pale kwa dakika kadhaa, then ukatoa, ukarudia tena, ukatoa, ukarudia tena. Lakini kama tatizo hilo umejaribu kufanya njia zote hizi mbili na ukakuta bado damu inaendelea kutoka, basi si vizuri kukaa nyumbani. Fika eneo la huduma ili uweze kusaidiwa kwa matibabu zaidi, kwa sababu utakapokuwa umekaa unaweza ukapoteza damu nyingi zaidi na tatizo ikaja kuwa kubwa zaidi. Aina ya pili ya utoaji wa damu, kuvuja damu kwa ndani. Hii aina ya pili tunasema ni kuvuja damu kwa ndani, kwa maana damu inashuka kwenye njia ya koo. Kwa kama unahisi kama unameza damu na uko nyumbani, basi nakushauri acha ulichokuwa unakifanya, nenda kwenye kituo cha afya, utapata matibabu hayo yote. Kwa hiyo aina ya kwanza tumeona damu kuvuja mbele kupitia matundu ya pua zetu, na hii inatibika hata kama ukiwa nyumbani kwa kufanya haya ambayo nimekuambia kwamba unaweza ukawa umekaa chini ukabinya pua kwa kufunika pua yako kwa dakika 10 15, wakati unavuta hewa kupitia mdomoni. Lakini pia unaweza ukatumia kimfuko ukaweka barafu au maji ya baridi alafu ukafanya compress kwenye ile pua yako, na hapa utakuwa umeweza kusaidia. Lakini kwa aina hii ya pili huruhusiwi kabisa kufanya chochote ukiwa nyumbani. Damu unapozika, kama unahisi unameza damu, basi ni vizuri ukaenda kituo cha afya kwa ajili ya kupata huduma zaidi. Nini sababu ya wewe kutoka na damu? Sababu kubwa ni hewa kavu.
Hususan tatizo hili linawapata wale ambao wanaishi kwenye mazingira ya joto, kwa sababu joto linapokuwa linakuwa kubwa sana, basi hizi pua zinakuwa zimekauka mule ndani, na hivyo inasababisha hali ya mpasuko kutokana na ile mishipa midogo midogo ya damu yenyewe. Sasa kwa sababu inakuwa imekosa hali ya unyevunyevu, inapasuka. Sasa inapopasuka ndio watu wanaanza kuhisi kuona damu. Kwa hiyo sababu kubwa tunaweza kusema ni hewa kavu katika eneo husika, na hii inawakuta zaidi wale ambao wanakaa kwenye eneo lenye joto zaidi. Kwa hiyo wewe angalia tu kwamba wewe hilo eneo unaloishi, na kama una tatizo kama hilo, basi jaribu wakati mwingine kujichanganya kuelekea kwenye maeneo yale ya baridi kidogo, ili kuweza kuruhusu unyevunyevu katika hizi pua zetu. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejisaidia. Hiyo ni sababu kubwa. Lakini pia kuna vijisababu vidogo vidogo ambavyo vinapelekea hata huyo mtu kutoka na damu. Sababu ya kwanza, tunaweza kupata jeraha. Inawezekana ulikuwa umepata jeraha kwenye pua na hivyo unaweza ukatoka damu. Nikisema jeraha, inawezekana ulipigwa, ulijigonga au la, inawezekana tatizo tu likawa linatibika tu kiafya. Au kukwama kwa kitu puani, kwa maana foreign body. Inawezekana kuna kitu kimeingia puani, aidha ni kijiti au gorori au chochote kile ambacho kinaweza kaingia na ikakuletea hitilafu na wewe ukaanza kuona hizo damu. Allergy, kutokana na matumizi mbalimbali, inawezekana ikawa ni dawa, ikawa ni vyakula, ni kitu gani. Inawezekana kuna wengine wanakula lakini baada ya kumaliza tu kula na anaanza kutoka na hizo damu. Kutumia dawa aina ya aspirin kwa muda mrefu inaweza ikakuletea hili tatizo la wewe kutoka na damu mara kwa mara, kwa sababu aspirin kazi yake kubwa ni kufanya damu iyeyuke. Kwa hiyo kama unatumia hizi aspirin mara kwa mara, basi inaweza ikakuletea hiyo changamoto. Sababu nyingine, shinikizo kubwa la damu. Kama una asili ya pressure, basi inawezekana ukawa unatoka na hizi damu mara kwa mara, na hilo likawa ni sababu mojawapo ya wewe kuwa na tatizo hilo. Sababu nyingine ndogo tukasema kuishi kwenye mazingira ya baridi. Wakati mwingine inawezekana ukawa umeishi mazingira ya baridi au inawezekana ukawa umeishi mazingira ya joto. Hiyo ni sababu ambayo pia inachagiza. Hapa tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba ulikuwa kwenye mazingira ya joto kwa muda mrefu, alafu ukahama kutoka kwa mazingira yale ukaenda kuishi kwenye mazingira ya baridi kwa muda mrefu. Basi inawezekana hili tatizo likawa likakutokea mara kwa mara. Au ulikuwa unaishi mazingira ya baridi ghafla, alafu then ukahamia kwenye sehemu ambapo kuna mazingira ya joto, basi inawezekana hilo tatizo likakukuta pia. Nini ufanye? Kuna vitu vya kufanya ili kuweza kujikinga na tatizo la kutokaji wa damu puani. Kwanza, acha kuvuta sigara kama wewe ni mtumiaji wa damu vizuri. Kausha pua zako na pia fanya tishu, kwa sababu ya kitendo cha kutumia sigara kinasababisha kukausha pua katika eneo hilo la ndani, kwa sababu zinasababisha ule ukavu na hivyo kusababisha ile mishipa iweze kututumka na mwisho wa siku inaweza ikapasuka. Sababu ya pili au jambo la pili napaswa kufanya, wanasema pinga kamasi kwa taratibu. Usipige kamasi kwa fujo, papa, ile inasababisha mishipa ile laini inaweza ikapasuka na unaweza ukaanza kuona bleeding, kitu kama hiko. Pili, usiingize vidole puani. Mtu anakaa anaanza kujichokonoa chokonoa vidole, inaweza kusababisha zile nerves au zile vessels zikapasuka, na zikipasuka inaweza kusababisha wewe kuanza kuona damu. Piga chafya mdomoni ukiwa wazi. Yaani nasema piga chafya mdomo ukiwa wazi. Mtu anapiga chafya mara kwa mara, kwa sababu kupiga chafya mara kwa mara ni moja ya sababu, lakini unashauriwa hapa kupiga chafya kwa kutumia mdomo ukiwa wazi. Hususan kwa watu wengi, sogea pembeni, piga chafya yako, endelea, kuliko kuziba kwa kuogopa watu, kwa sababu unaweza kuziba ile mishipa kule ndani ikatwist na hiyo shughuli ikapasuka na kukuletea tatizo la wewe kuanza kutoka damu. Tunashauri sana utumie vyakula vyenye vitamini K, kwa sababu vitamini K mwilini kwetu inafanya kazi ya kusababisha clotting of blood. Hiyo ni kazi kubwa ya vitamini K. Kwa hiyo ni lazima upate vyakula ili viweze kukusaidia damu. Hata kama utakajikata utafanya nini ile damu iweze kuganda kwa haraka zaidi. Vyakula hivyo vinawezekana kama ni mboga mboga za majani, kama maziwa, kama matango au cabbage, unaweza kupata vitamini K kwa wingi zaidi. Lakini pia tunashauri wewe unaweza kutumia vyakula vyenye vitamini C zaidi, na yeye pia ina kazi yake katika mwili, ambapo hivi unaweza kuzipata kwa kula matunda tu, inaweza kama machungwa, mapapai, maembe, malimao na kadhalika. Kwa hiyo nina imani hapa ndugu utakuwa umejifunza vingi. Kwanza utakuwa umejua ugonjwa kutoka damu ni nini, unasababishwa na nini. Tumesema ni ugonjwa ambao unasababishwa na mishipa midogo midogo ya damu kupasuka na hivyo kusababisha wewe kuanza kutoka na damu mwilini. Tukaona kuna aina mbili, kuna utokaji wa damu kwa kutumia matundu ya pua na utokaji wa damu wa ndani, kwa sababu unahisi ndani ya koo wako kuna damu au la. Hiyo ni aina ya pili. Tukaona kuna sababu. Sababu kubwa ya wewe kutoka damu ni hewa kavu, lakini kuna vijisababu hivi vidogo vidogo vingine ambavyo nimesema kama utumiaji wa sigara, kupiga chafya mara kwa mara, allergy, hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini pia tumeona namna ya kujikinga na tatizo hili: acha kuvuta sigara, penga kamasi taratibu, piga chafya kwa mdomo ukiwa wazi, tumia vyakula vyenye vitamini K kwa wingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kuombe tu, tatizo hili linatibika, lakini kama utamwenda kumwona specialist au kituo cha afya ili akupe ushauri kwa in general kabisa. Wako Steven K, Tanzania. Subscribe.